Nipo mtaa wa Charambe Mianzini, nadhani nishawaambia jamani. Hapa nafika namkuta kaka yangu ametulia. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwema, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui mwenzangu majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hatib Kenula, ni mkazi wa Mianzini Charambe.
Hatibu. Bwana Hatibu, kuna swali nataka nikuulize hapo, nisaidie kujibu. Watanzania wanakutizama, watu wanakuangalia, wataka kujua nayo majibu yako yakoje. Je, gubu linasababisha watu kutengana? Gubu
Yes, gubu inasababisha watu kutengana kwenye familia, kama mahusiano, sababu mtu anaweza akawa na mkeo, so akawa apendwi na shemeji yake, akawa shemeji yake ana gubu au wazazi, unaelewa. Kwa hiyo gubu pia inasababisha watu kutengana. Yeah.
sasa kwa mfano mzazi wako wewe ana gubu, si ndio?
Yeah.
Mzazi wako akiwa na gubu, si unaweza ukakaa naye chini ukaongea naye ili mradi asigombane na mkeo?
Hilo inawezekana, lakini pia wazazi wengine inawezekana ukamuhoji au ukamuelezea kwamba bwana da, wewe bwana mzee ndio mwenye gubu, kwa sababu kwenye maisha unajua inawezekana mke wako asiwe na gubu, gubu akawa nalo mzee, sijui unanisoma sijui. Kwa hiyo inawezekana unajua wazee wa tuseme sijui wazee wa zamani, sijui wazee wa sasa, inawezekana wanasema kwamba mkubwa akosei, sijui unaelewa. Sasa inawezekana kwenye wewe una mkeo sawa, lakini inawezekana kwenye mahusiano yenu mzee ndo akawa na gubu kuliko mkeo, sijui unaelewa.
Kuliko mkeo.
Kwa hiyo mkeo yaani mzee unaweza kumwambia bwana da, bwana nimesikia hivi kwamba mke wako kaniambia hivi na hivi, mzee akwambia ah, hivyo vitu vya uongo sijui na nini, anasingizia sijui na nini. Kwa hiyo kwenye maisha gubu kweli inawezekana watu wakatengana, iwe kwenye mahusiano au kwenye familia.
Lakini sasa utakao ukae tu na mke wako umwambie bwana, mimi bwana mama yangu ana gubu au baba yangu ana gubu, kwa mke wangu bwana inabidi umzoee kwa sababu umenifuata mimi, mimi ndo mumeo, inabidi uzoee.
Hilo linawezekana pia, lakini so kwa wanawake wa sasa pia ni vigumu, kwa sababu unaweza kumwambia yeye pia akaenda mtaani akasikia na yule bwana kama babake anakufanyia hivyo bwana, achana naye tu. So kwa hiyo ndo maisha yako hivyo ya mtaani. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba gubu kiukweli kabisa linasababisha watu kutengana.
Yes. Yaani gubu inasababisha watu kutengana. Yeah.
Sasa unawashauri nini hawa watu ambao wanafanyiana gubu, kwa sababu tayari nasambaratisha familia, unawapa ushauri gani?
Mimi ushauri wangu kwenye swala la gubu, inatakiwa watu tu mkae pamoja, muongee vizuri, muelewane ili maisha mengine yaendelee pia. Yeah.
Nakushukuru sana Bwana Hatibu. Jamani, nadhani mmemsikia maoni yake yako hivyo, na mimi bado sijamaliza, bado naendelea mtaa kwa mtaa jamani. Hapa nimekutana na baba yangu yupo hapa, ngoja naye mwenyewe nimsalimie. Baba, habari yako? Shikamoo.
Marahaba.
Baba, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui majina yako naitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed Hamisi Nampulula.
Sasa mimi nakuita Nampulula, sababu naona hii ndio jina linafaa.
Yes. Maarufu kwa hapa Nampulula. Mbagala nzima kuliko Nampulula patikana mimi mtaa wa Mianzini. Naam.
Baba, kuna swali nataka nikuulize, swali lenyewe linasemaje? Je, gubu linasababisha watu kutengana?
Bubu inawezekana ikasababisha watu kutengana, lakini mimi napinga sababu chini bubu inasababisha watu kutengana. Kulingana ni mfumo tu ambao uliopo sasa hivi. Kwa sababu napokuwa tu kipindi cha zamani bubu ilikuwepo, lakini watu walikuwa wanakaa ndani wanasikilizana na watu wanakaa vizuri, wanaeleweshana, mambo ya bubu yanakuwepo. Lakini dunia sasa hivi kuna mabadiliko kwa wengi, tunaona ndio zinabadilika. Ni watu kujitambua nini wanachokifanya. Mambo ya sherehe zimekuwa nyingi, watu kutokuelewana, mambo na yani chama chama cha ajabu ajabu kinatokea tokea, lakini huku sio kama inasababisha watu kutengana. Ni kitu kuto mtu kujiangalia, kujitathmini mwenyewe maisha, kitu ulikotokea, unakokwenda na wapi unakokwenda, unaweza kupata majibu.
Lakini baba, unakuta wewe umerudi nyumbani, umefika pale, umeleta mboga pale, mke wako anaanza kuleta gubu, hiyo mboga mimi sipendi, kwa nini umeleta? Sijui nini, amalizi kuongea. Sasa unafanyaje?
Ni kitu ambacho kinatakiwa kukaa kumshauri, kukaa na taratibu na kumwelekeza. Binadamu ukimwelekeza vizuri anaelewa. Lakini kama amechukua mboga tena utaki, unaanza kumwambia mume wangu, unaona kitu kitu cha hivi, mimi nimeamua kufanya hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine anaelewa. Na kile sio anaelewa, ni watu ndio bubu ndio wao sielewa. Lakini mwenye kuelewa anadizia kitu kilichopo, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo baba, unamaanisha kwamba gubu wewe halisababishi kabisa watu kuachana.
Sana sana. Pia na ni yani matendo pia mtu kujitambua. Na kama maisha ukiweka vizuri ndani ya nyumba yako hakuna bubu.
Na jamii tu ikitengeneza vizuri hakuna bubu. Bubu ni matendo ambayo yanatokana na wakati uliopo tu. Watu kuto kuelewa mfumo wa maisha ukoje.
Sasa babangu, wewe unawapa ushauri gani hawa wanaohisi kwamba gubu linasababisha watu kuachana? Wape ushauri kidogo.
Ushauri wangu bwana, ni kukaa tu kusikilizana, kuwa wapole, kukaa watu kusikilizana na kupata ushauri. Unajua ukiongea peke unakuwa upate mawazo mazuri, lakini unamtafuta mzee mmoja wawili na kama mnayejenga, basi mambo yanaisha, mambo yanaenda. Lakini ukisema tu wewe peke yako, maamuzi peke yako, mtu hawezi kuamua chochote. Na ndio maana mnatengeneza bubu. Lakini kikao kama watu wawili, shauri kiwepo, mambo yanaisha na maisha yanaendelea. Ndio ninachokiona mimi.
Haya, asante sana.
Asante.
Jamani, nadhani nimemsikia babangu anasema yeye gubu alisababishi watu kuachana. Kwa hiyo jamani, naitwa nani unasema?
Naitwa Kashasha, mchambuzi wa soka.
Sawa Kashasha, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV, ni mtangazaji. Kuna swali nataka nikuulize Kashasha.
Ndio.
Eti gubu inaweza ikasababisha kuvunjika kwa ndoa au kusambaratika?
Yeah, kwa sababu tayari mtu ana tabia mbaya, kwa sababu bubu sio kitu kizuri. Unapokuwa na bubu maana yake mimi nikitokea zangu kwa mfano na mke wangu, sio? Nafika nyumbani ninachukua nyama na nanunua mboga na isaka nyumbani. Naondoka nikirudi na kwa anakuwa na amani hapo.
Unahesabu vipande.
Vya mboga. Maana yake nyama ni mke wangu mikata vipande vingapi? 10. Imetumika vitatu, imebaki ngapi? 8 au 7, si ndio? Hakuja tena nikirudi kwa pilika zangu na kwa sababu nyama bado ipo. Kwa nini tumempa nani? Amekuja ndugu yangu bwana, nimempikia mpumbavu nini? Kwa nini usinipigie simu kwanza mmeo? Hadi dada yako. Wewe ni kama hapo mtihani tena. Mwanamke lazima ombe talaka unataka.
Kwa hiyo kuna wanaume ambao wana tabia kama hizo,
Wengi sana. Au wako wengi, hiyo ndio bubu unasikia. Sababu anahesabu na nyama vibaki 10, ambaye mke wangu viko 10 hivyo.
wanahesabu vipande vya nyama.
Lako nirudi vipungue. Kazi unayo. Kija kule anakuta 7. Yuko wapi? Anambia alikuja dada yako kutoka jijini au alikuja kutoka mtaa mwingine, amekuja hapa nimempikia chakula, siwezi kumwacha wifi yangu kuna njaa. Kama kuchukua kwenye fedha nimempa nani wifi yangu. Acha ujinga, utakuwa unipigie simu kuna dada yako kaja. Na wewe dada unakujaje nyumbani bila kunipa taarifa? Wewe dada yako aje nyumbani kwako mpaka kupe taarifa kwa nyumbani kuna shida. Kuna wifi. Wewe huyo mtu anabubu. Mwanamke wewe unaweza kubaki kama wewe ndo mwanamke unaweza kubaki. Fanya mimi sawa, wewe ndo mke wangu sasa unaweza kubaki kwa jirani kikifanyika.
Sasa mimi kama ni mke wako sinabidi nikae chini niongee na wewe. Sasa mume wangu hapa ndo kaja dada yako nafanya hivi, je, akija ndugu yangu mimi?
Ndio kesi inapoanza. Sitaki mtu wote kabisa, kama dada yangu nimemzuia dada yako nitampenda au ndugu yako. Siwezi kumpenda. Maana tatizo lazima wewe hapo ukifika unaomba talaka tu, ambia wewe unifai. Au taarifa imefika kwako sana.
Lakini kwa kitu kama hiki, kama mna, mimi na uhakika kwamba mnakuwa mna familia, kwa familia upande wa mwanamke na wa mwanaume. Kwa nini usiite kabla hujachukua maamuzi ya kupewa talaka au kutoa talaka? Kwa nini usiite familia ukaishirikisha kwenye swala kama hili? Jamani, mimi bwana nimetokea 1 2 3.
Yaani shida iko vipi? Mimi hiyo ndo tabia yangu.
Wanaume nyie.
Tabia ni kama ngozi.
Haya hapo.
Unaweza ukaibandua ngozi yako ikaondoka. Tayari pana kidonda hapo. Kwa hiyo ni tabia yangu. Kwa hiyo kama tabia yangu siwezi kuacha. Na wewe ni kila kinachotokea lazima nifanye hivyo kwa sababu ndio tabia yangu kwenye asili yangu. Kwa hiyo wewe utachofanya unataka talaka, naona nakudhalilisha. Au mke wangu utalizika tu hivyo, ukija tukipika nani wewe una kimya kimya.
Haiwezekani.
Kinachofuata.
Ila mimi kama nakupenda nitavumilia.